Kushman, Pedi wa Magenge.
Alo, nasema I'm single, I'm single again. Niko single na hiyo kitu inanipain. Wanasema behind every successful man there must be a painting na amebebe. Behind every successful man there must be a girl dem na akona class. Nimekaa soko sana, sasa itabidi nivuke hata mama. I'm single and searching. Kwanza kuna msupa amenibamba. Wala ina mdai dai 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 jo. Umsupa na msupa na dai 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 jo. Ai, umsupa na nasema I'm single, I'm single again. Niko single na hiyo kitu inanipain.
Hii ni ngori zaidi ya venye una expect, venye utaniget, venye utanisikia na utataka kwenda next. Nimekuwa soko for long na dai kuchujwa, kuna peng mi nadai na lugha kani safi sana tunabai, kani mali sana tunadai. Anapenda venye na rhyme deal kwa hii mechi tupai. Hiyo ndo tusema kuongeza shughuli kwa chai, kwani nini strategy ya siku tawai kubwa Cadbury imika design stake chuki bad boys me ah manake nataka light skin, nataka kamoja kapoa nika painting alo kana opa fit bigi.
Wala ina mdai dai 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 jo. Umsupa na msupa na
Kappy is here with us in studio, aka Lyrical Doctor, Gengetone artist.
Yeah, man.
Kappy, mambo.
Poa sana, ukoaje?
Uko freshi?
Uko fiti wewe?
Uko single again? Are you searching?
Manze, si tuko single. Vile tulitoa hiyo ngoma tulikuwa tuna search, lakini sasa hivi after kuitoa naona ni kama kuna mtu sasa.
Eh. Eh, huyo mwenye ulikuwa unasema kuna msupa unacheki fulani.
Nataka alikam.
Eh. How have you been?
I've been good. How about you?
I'm good. Watu wamekuwa wakisema for the longest time, people were saying, "Oh, Gengetone."
Yeah, oh, nice.
You know when Gengetone ilikuja around 2020 ndo ilikuwa ime boom, 2019 hapo mwisho. Watu walikuwa wanasema, "Okay, this is just a wave. Inaenda ikiisha tu."
Ni hivi tu.
So what do you say right now that we still hear of Gengetone music? I don't feel like it's as much, sijui ama ni mimi sisikizi Gengetone sana. Do you feel like Gengetone bado iko na ground yake?
Hii ni culture yetu. Hii ndio kitu inafanya mpaka sasa tuko hapa. In fact, ndio mnilete hapa ni kitu watu wananisikia. So hii ni culture yetu, tunafaa kuiaccept venye imekuja, unaona? Wa TZ wako na culture yao, Wanaija wako na culture yao, si tumekuja na culture yetu. So lazima tu accept. Na as long as tume accept ndo tutaenda mbali, unaona? So si kawa genge tunaendelea tu kuipush na najua hivyo hivyo tu. Hata niko sure mangoma zetu zimetoka nje. Most hata sisi ukiangalia size streams, nani wana top? Wagenge. Genge tu ndo sasa iko imechukua Grammy. Uongo kweli?
Bro, unachocha sana. Streams gani? Streams gani? Leo tumeongelea streams za Spotify.
Kwa streams pia
Streams za Spotify.
Okay.
Sijaona top 10, sijaona Gengetone artist.
Hujaniona? Enda uconfirm.
Ah, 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 ah.
Lakini kitu iko kwa Grammy umeona tumechukua, tuko top. Unaona?
Okay, yeah. It's been recognized.
So ni kitu tunafanya. It's been recognized. Hiyo ndio culture yetu na ndio kitu tunadu na lazima tu accept. Kitambo ilikuwa inaitwa genge. Sasa hii tumeileta in a new. Sasa imekuwa ni Gengetone in a new generation sasa yetu sasa.
Yeah. So difference ya genge na Gengetone ni gani?
Ni venye tumeileta in a modern style. Na different type of beats. Unajua wewe kuna venye yao ilikuwa, lakini kuna venye yetu iko. Tumeiswitch tu kidogo. Ndio maana tukaika tone.
Yeah. Yeah. The godfathers of genge music ni akina Nonini, Jua Kali.
Kina Nonini, kina Mejja.
Like huwezi mention genge kama huja mention jina Nonini, jina Jua Kali, au ndo like the godfathers wale wa kitambo sana, alafu sasa pia Mejja and all.
True.
According to wewe na maybe kama umeinteract na any of these artists, do you feel wamewa embrace as the younger generation who are coming with this other sound called Gengetone? Wamewa embrace?
Wametu embrace juu mi hupatana nao most of the time, wao advice, wao tuonesha venye njia inafaa ikue na venye tunafaa tuifanye, unaona? So mi na feel venye hao walikuwa wanaifanya na venye sisi tunaifanya, wanai appreciate in some type of way. Design wanatufundisha venye tunafaa tuwe tunaenda, venye njia inafaa tu ikue, unaona? Ndio maana hata wanatupatiaga macollabos nini nini, unaona? So mi na feel wameleta impact Kwetu sisi wasanii wa sai, si generation ya Gengetone.
Yeah, so hawajawa neglect, wanawapatia space yenyu pia
Waja tu neglect juu wao pia walikuwa wanafanya genge. Si nimekwambia kuna venye yetu ni Gengetone nao ni genge.
Yeah.
Ni same thing, lakini yetu ni venye imekuja in a new generation of sai.
Yeah. Lakini bro, kuna kitu moja na Gengetone. Si waingilii by the way. Me I'm a fan. Me I'm a fan of all music by the way. Kuna kitu moja na Gengetone. We kucheza video ya Gengetone ni ngumu. Na saa zingine pia words inabidi una censor. Nilikuwa naona DJ hapa anang'ang'ana na scratch ndo tusisikie vitu zingine.
Unabidi ana
What is it about Gengetone music? Lazima ikuwe tu na
Unajua sisi wagenge tunaleta true fact, vitu zina happen. Unajua Diamond akiweka zile Kiswahili zake huko, au kuna venye hao wanaelewa na vile si tunaleta ile kitu zina happen. Sisi tunakuja come true, come true. Ndio maana tunaimba hivyo na ndio maana mnafaa tu mnai accept hivyo venye iko. Sisi tunakuja vi true.
Lakini mtutengenezee cleaner version za kucheza kwa TV. YouTube sawa, mnaweza weka your songs as raw as it is.
By the true, it's making
Lakini when you're coming for a TV interview, tutengenezee a cleaner version where we can play, because you know as a national station saa zingine inakuwa ngumu and then mtu anaweza fikiria hawa wase wa TV hawapendi kutucheza.
oh
It's not that we hatupendi kuwacheza, kuna venye mnatutengenezea cleaner version.
Haina shida.
Hapo umenipata?
Hiyo. Wagenge mmesikia?
Eh.
Jo mcheze kinyinyi. Mimi nimeongelesha as the lyrical doctor.
Mnatutengenezea cleaner version yetu yenye tunaweza icheza.
True.
All right, I've seen you've done collaborations with a number of artists, you know, kwa Gengetone umework na Kushman, Pedi wa Magenge, umework na Trio Mio,
Yeah, man. Aha, wana ndonde.
You know, you've worked with so many artists. Ebu niambie hizi collaboration, how do they come about? And there's, okay, just tell me about that first and then I'll link that question to something else.
Unajua hii collab ilikuja, hizi collab zikuja kama uko na vibe na kama wewe ni mkali. Mimi ni mkali. Na wasi nimejuana nao kuanzia kitambo, watu wakianza nini nini. So tulifeel juu hii vibe ndio inafaa nao, mbona wasiingie kwa hii ngoma? Ngoma bedhi inaitwa Shiro. Kama hujaiona, go check it out on YouTube. So tuliclick tukafeel manze Kusha anaweza ingia na vibe poa, Trio ingie vibe poa. Ndio tukakam tukaweka something, tukaona imebamba wa Kenya nini nini. Na hivyo tu ndio ilikaa yani. Juu walibambika tu na vibe, walibambika na vibe hiyo ngoma, so wakajump in.
Yeah.
Nikasema let me just
Yeah, there's something I have to applaud Gengetone artists for. Ka kuna kitu moja Gengetone artists wanafanyanga ni kushikana. I feel like mko na collaborations ni mingi.
Kuna unity.
Like the collaborations I see from Gengetone music, I don't know, unakubaliana na mimi Uni?
Ndio maana tuko grand.
Yeah, hiyo ni kweli.
Like collaborations zao ni nyingi. Like if you see Trio amework na sijui nani, amework na nani, Kushman amework na Odi wa Murang'a, amework na Father Mama, Hari, kila, like they are always collaborating.
Mob sana.
So that's one thing with Gengetone artists and naweza wapatia salute for that, because they are working together all the time. What is the importance of you guys just coming together and just always churning out music that are collaborations?
Working together. Inaitwa teamwork. As in something, hata kwa hii life ukifanya kitu peke yako utakuwa strong. Mkifanya za team mtaenda mbali. Unaona? Ndio maana sisi tunakuwaga tumeshikana na tunapendana hivyo hivyo. Hii generation yetu sisi wagenge yani tunapenda. Ndio maana utapata Hari akona something anaona ana cook, anasema but they need Kappy on this song. Unaona? Hiyo ni team. Alafu unapata ngoma inakuwa ni ile impact wa Kenya wanabambika na ngoma inaenda mbali. Hata ukiangalia views pale YouTube, mtu wangu utabambika mbaya.
Na views zenyu nazo huwa ziko juu.
Si mchezo, ni juu tunakama za team.
Yeah.
Hata ile kidogo si hatujafika ati kama ati hawa watu wengine ni nini, but tunaleta ile teamwork, ndio maana Wakenya wanatupenda hivyo hivyo venye tuko.
Speaking of teamwork, bado hata niliona on your Instagram page, nimeona on one of the posts actually ukivibe na kina Hari and all.
Yeah.
It's not like you're in the song, ingoma yao mpya inaitwa Kwa Bar.
Yeah.
You're not in the song, but I've seen you there vibing with them. So it's a good thing when you collaborate together, when artists come together.
True, true, true. Tunasapotiana tu hata kama si kwa hiyo ngoma yani. Kwanza big up to Hari, Odi, Furthermore, yani na big up, ni ngoma kali sana, so I had just to support them because walikam tuka vibe studio nini nini. Tukaipiga tu hype at least pia endelee kusonga. So hivi iko trend, let's say ikiwa trending number 2. So I guess after hii interview itakuwa number 1. Yeah man.
Napenda vile uko na confidence.
Mbaya.
Confidence is really important. I like, yeah.
Manze.
Yeah. Okay. When ni Gen Z?
Yeah.
Because Gen Zs, there's something about Gen Zs, yani wanajiamini.
Wanajiamini sana.
Wanajiamini. I wish we had that confidence. Mi si mzee hivyo, lakini mi si Gen Z. I wish we had that confidence enye naona Gen Zs wako nayo. Gen Zs are going for whatever they want.
Yeah, exactly.
They feel like mimi nataka kufanya mziki. Anaingia tu mziki, hataki kujua, oh, sijui itawaka. Ah ah. Mi ndo nataka kufanya.
Yeah, true.
Na ikikataa nawacha, najaribu kitu ingine.
Ingine.
Which is something I really admire from the Gen Zs.
True, true.
So naona hiyo confidence inaniambia Gen Z, Gen Z, Gen Z.
Nashukuru.
Written all over the place.
Yeah, for true, yeah, for true.
All right, so mziki pale YouTube, as you've said, your numbers are really, they're really high.
Hi.
They're skyrocketing. Ngoma za Gengetone in particular, their views are very, very high. Is it translating in your pockets? Are you making money out of music as Gengetone artists?
Unajua as an artist lazima ulearn hizi vitu pia, unaona? Si ati unaingia tu hivyo hivyo. Kama mimi kitambo sikuwa najua, but since nimekaa kaa nimeget kulearn. Pia kitu lazima ulearn. Ndio nakwambia asi hawa watu kama kina Nameless, kina Nonini, wao tufundisha hizi vitu venye zinafanywa. So mimi nimeget kulearn. Unaona venye utapata doa out of it. Si ati unafanya ngoma, hii pia ni job. Hii ni job kivyake. Tukikuwa hapo pia sasa niko job mbaya. So inaleta impact kwa mfuko venye inafaa. Yani lazima tu ujue side ya kutengeneza do kwa music yako. Na ni through streams, ukiangalia YouTube venye inafaa kuwa inakulipa nini nini, vitu kama hizo unafaa kuwe tu uko keen nazo kama artist.
Yeah.
Ndo at least usiende tu unafanya ngoma una hit and you have nothing, you see?
Yeah. And if there's one thing that COVID taught us, especially in the entertainment industry, ni ati enyewe you need to put something aside for tomorrow, because time ya COVID wasanii waliumia sana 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 sana.
True, true, true. Mbaya, mbaya, mbaya.
So what are you doing differently as an artist, having experienced your period yenyewe unaona okay, kuna time inaweza fika hata kusikue na shows at all?
Oh. Si uongo, si uongo.
So what are you doing differently?
So mi niko na kuna shop nimefungua. So part time muko kwa mu handle biashara zingine apart from music. Music ikikam tuna vibe tu nayo. Ni hivyo tu yani, apart from music kuna shughuli zingine za kando.
Yeah.
Pia ma advertisement nini nini, vitu kama hizo tu yani tunafanya zote.
And music is able to pay. It's able to pay you.
Yeah, true. Inalipa.
Tumesema leo kwa Trends, OG ametuonyesha ile mansion yenye ameamsha. It's a huge mansion, like a really big home.
Very huge one. Yeah.
Si uongo
So it's true that you can make money out of music, but you need to be smart
kabisa.
Smart.
about it and you need to treat your music as business. Si ati tu unatoa ngoma watu wafurahi.
Unaamka asubuhi unatoa tu ngoma, unaingia studio unatoa ngoma video, alafu unaacha hivyo utrend. Lazima uangalie impact ya hii kenye unafanya inakusaidiaje. Lazima ujue inakusaidia. Huwezi fanya kitu na haikusaidii mahali.
Okay, I've seen on IG uko na numbers, you have more than 100,000 followers. Is that helping you in your music?
Hapo ndo promotion iko. Hapo ndo biashara iko. Hapo ndo mtu akitaka biashara nimpromotie, hapo ndo naweza mfanyia shughuli. Hapo ndo pia inanisaidia pia ku market ngoma zangu. Hata apart from Instagram kuna TikTok. Tuko hizi ma platform. So Twitter nini nini, zote niko na numbers, enda muangalie. Huko ndo ukitaka biashara na Kappy una DM tu, tunafanya shughuli.
Yeah.
Yeah man.
Unaweza sema unatumiaje TikTok to market your music?
TikTok ni hizi ma challenge sahi. Nimeona sahi challenge zinapeleka ngoma sana. So kama artist pia mnafaa mna focus kwa hizi vitu. Mali kama TikTok ukitoa ngoma at least enda uangalie inakusaidiaje. Kuingia pia live na uko na good content, pia kuna watu wanakubless pale. Alafu pia ina promote ngoma yako sana cause people wakiendelea kufanya challenge, hiyo ni kama streaming, na streaming ni do. Unaona? Pia hapo lazima ulearn vitu kama hizi. So hizi platforms zinafaa zinatumiwa vizuri sana. As an artist lazima ulearn no matter what. Lazima ujue hizi vitu tu yani.
Yeah. Okay. Do you feel like the industry has embraced you? As Gengetone artist, hata si kama Kappy peke yake, umefeel industry sasa imewa embrace vile tunafaa?
Mi kwangu mi imeni embrace, sijui kwa wengine. Mi kwangu imeni embrace mbaya. Mi niko sawa mbaya. Mi na feel fit.
Una feel poa, hata tunaweza ona wewe uko tu sawa.
Ina feel poa. Mimi niko fiti mbaya.
Okay.
Na bidhi nashukuru jo kwa watu wangu, mafans, nini nini, industry. Muendelee tu kusupport Kappy as general, ngoma zangu nini ziko YouTube, kama hujaona leo wewe ndio uangalie. Niko sure utatoka hapo kwa umesmile mbaya.
Yeah. Tukimaliza, what makes a good artist?
Hard work, confidence, prayers and patience. Hizo nne peke yake.
You've worked with different producers.
Hey, a lot of producers.
Yeah.
A lot of producers. Hata siwezi kumbuka wengine. Wengine hata nimewasahau.
How do you go about kupick mwenye una work naye? Because
Sai currently na work na Azim na Craft Hamado. Nimework na yani sai, lakini sai currently sai kwa ngoma zangu most na work na Craft in general. Yeye ndio sai nimemshikilia na feel ananifanyia vitu kadhaa kadhaa. But na work na wasee wengi, lakini yeye ndio main sai.
Mbona yeye ndo main?
Cause unajua pia vibe. Kuna mtu ukifanya naye job una feel kitambo ilikuwa lakini Jegede ndakutafuta.
Umemuita Jengende.
Jegede, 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 Jegede.
Na kuenjoy.
So sahii ni Craft ndo tuko naye na vitu mingi zinakam, watu tu wangoje.
Okay.
Vitu mob.
Sijui kama you want to put this out there, you're in the process of giving us music collaborations with the likes of Jua Cali. It's in the works?
Kuna collabo kadhaa kadhaa zinakuja before festive season ifike. Sijua amejuaje, lakini zina Mr. waambia saa yenyewe msubscribe, mchekicheki vitu. Hizo ni surprise. Unajua pia surprise inakuwaga poa ukisurprise watu kidogo, wasijue vitu unaleta. So you guys just subscribe at Kappy. New things zinakuja, big collabos, you stay tuned. Ni vitu crazy sana. Yeah, man.
Of all the songs that you have released, which is that one song yenye unasema hii ndo song yenye sasa this was my money making song. This is the song that made Kappy become Kappy.
Hiyo lazima ningeisema hapa tu yani.
Yeah.
Okay. Ngoma zote zimeniletea kitu, siwezi mind, but pia nimeona Shiro imeniletea impact poa.
Shiro ndo imefanya.
Na appreciate, by the way, na appreciate kwenye wame support nini nini, artist wote walikuwa kwa hiyo ngoma. Nashukuru sana, but Shiro imeniletea, imekampoa, imekampoa. Imekampoa.
All right, thank you so much for coming to the show. Tumekubaliana mnatutengenezea cleaner version ya kucheza kwa TV.
Lazima, lazima. Hiyo nishaambia wagenge wamenisikia.
Aya, wale wanataka kuenda kuwatch mziki YouTube, because here we can't play it in full, waambie wanakupata wapi.
So guys, I'm Kappy Official again. Go check me out on YouTube at Kappy, Instagram, Twitter. Stream my songs on Boomplay, Audiomack. Kila mahali manzee utanipata tu at Kappy. Feel good vibes, TikTok wapi nini nini. Na God bless. Na mko tu na siku fiti.
All right, awesome.
Yeah, man.
Thank you so much. Right now we go for a short musical break, but we'll be back. And this time round, I'm coming back with dancers. So have your shoes, your dancing shoes on.